Ya nchi na mamlaka ya amiri jeshi mkuu aliyekuwa bestowed mamlaka hayo na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana alianza Mbowe akasema, na ndio maana leo sisi kama Singida, Mheshimiwa Mwenyekiti, niungane na nyie kama baraza la umoja wa vijana na mimi mbunge wenu, sisi wana Singida tulaani kwa kauli moja kauli za kibaguzi zinazotishia mamlaka ya kikatiba ya rais. Pili, jukumu zima la hadhi ya muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar. Ngoja niwaambieni kitu kimoja. Wanaosema kwamba rais anafanya mamlaka haya ya kutaka kubinafsisha bandari kwa sababu yeye ni Mzanzibari, kwa sababu waziri wake ni Mzanzibari, hivi watu wa namna hiyo, hata tena najiuliza, na wengine wanajiita land brothers, professional lawyers, wanashindwa kujua kwamba zama za kusema Mtanganyika, zama za kusema Mzanzibari hazipo, kwa sababu tuna nchi moja inaitwa nini? Tanzania. Mamlaka ya Rais Samia hafanyi mamlaka ya Rais Samia ya kufanya uwekezaji wowote kwa sababu ya Uzanzibari wake. Waziri Mbarawa yuko pale kwa mujibu wa sheria za nchi, hafanyi maamuzi kwa sababu ya Uzanzibari wake. Maamuzi kwa sababu tunacho kitabu kinaitwa The Constitution of the United Republic of Tanzania, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo msikubali hii mbegu inayotaka kupandwa, na lengo la mbegu hii moja, lengo la mbegu hii ni kupandikiza chuki kwa Watanzania. Tuanze kuwaona Wazanzibari hawana pati katika muungano huu. Hiyo dhambi sisi Singida vijana tunasema hapana. Wazanzibari wana share sawa sawa, haijalishi udogo wa ardhi yao, haijalishi udogo wa nchi yao. Na ndio maana hata wao Wazanzibari kuna mambo waliamua kuya sacrifice kwa maslahi ya muungano huu. Niulize swali moja. Zanzibar wana waziri wa mambo ya nje? Hakuna. Wizara nyingi hawana. Zanzibar wana wizara ya mambo ya ndani. Zanzibar wana wizara ya ulinzi. Kwani unafikiri na wao wakianza kusema tunataka na ninyi Tanganyika, haya mambo yanataka kuligawa taifa na kuua muungano, na wanajitetea kwamba eti wanasema tunataka kuwa muungano. Tunawakemea kwa jina la Mungu na kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taifa letu ni moja, waache kuona rais anafanya maamuzi kwa sababu ya Uzanzibari wake, kwa sababu Zanzibar na Tanzania, hayo mambo alishayasema Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere aliwaita watu hawa makaburu, akasema kuwa kaburu sio lazima uwe na rangi nyeupe. Kaburu ni mtu yeyote mbaguzi anayeanza kuwagawa watu wa taifa moja kwa misingi ya huyu anatoka huku, huyu anatoka kule. Tusiwape nafasi katika taifa letu, tuendelee kuwa na umoja na mshikamano kwa maslahi ya kuhakikisha ya kwamba kesho na kesho kutwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lolote likiharibika, kitakachoulizwa ni chama chako.